Nataka niseme chagua kuisikiliza sauti ya mchungaji wako. Chagua kumsikiliza Mungu kupitia mchungaji wako au kiongozi wako wa kiroho. Mungu atasema na wewe kupitia sauti ya mchungaji wako. Na ndio sababu inapaswa ukubali kuchungwa na mchungaji ambaye unamwamini, kwa sababu utakaposhindwa kumwamini mchungaji wako au kiongozi wako wa kiroho, ni sawa sawa na haumwamini Mungu, kwa sababu Mungu anatumia watumishi wake kuzungumza na wewe. Ndio sababu hata ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15, Mungu anazungumzia habari ya kumwinulia mtu mchungaji ambaye atamuongoza katika maarifa na ufahamu. Kwa hivyo lazima ukubali kuchungwa na kumwamini Mungu kuzungumza na wewe kupitia mtumishi wake. Tuko kwenye kizazi ambacho Wakristo wengi au watu wengi wanaochungwa wanataka kumsikia Mungu binafsi. Ni vizuri, na tunajua tuko kwenye agano jipya, agano ambalo lina ahadi bora na Mungu anaweza akazungumza na mtu binafsi, lakini Mungu njia rahisi ambayo anaweza akazungumza na wewe mpendwa ni kupitia watumishi wake. Kwa hivyo lazima uwe na imani na mchungaji wako anayekuchunga. Na kama hauna imani na mchungaji wako anayekuchunga, ni afadhali ukahama kanisa au ukamwomba Mungu akuongoze sehemu nyingine ambayo unapaswa kuchungwa kwayo. Kwa hivyo usichukulie sauti ya mchungaji wako kama sauti ya kibinadamu. Chukulia kama Mungu anazungumza na wewe. Yapo mafanikio, ipo baraka ya kutii sauti ya mchungaji wako. Lipo agizo la kimungu ndani ya sauti ya Mungu ambayo anaitoa kwa mchungaji wako. Kwa hivyo kubali kuchungwa, kubali kunyenyekea, kubali kuona kwamba Mungu anataka kukupa msaada kupitia mchungaji wako, na utabarikiwa katika maisha yako.